Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, Mahakama Kuu ya Tanzania imeipa siku 7 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasilisha utetezi wake katika shauri la maombi ya kupinga muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa tofauti na muda uliowekwa kisheria wa siku 14. Kesi hiyo imefunguliwa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe na wenzake wawili Joram Bashange na Salim Biman wa Kafu kwa niaba ya muungano wa chama wa vyama 10 vya upinzani dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG. Uamuzi huo umetolewa Januari 4 na kiongozi wa jopo la majaji watatu wanaosikiliza shauri hilo, Jaji Abake Salehe. Ametoa uamuzi huo baada ya kukubaliana na maombi ya waombaji katika shauri hilo la kupunguza muda wa serikali kuwasilisha utetezi wake kutoka siku 14 zinazoelekezwa kisheria. Awali serikali kupitia kwa mwanasheria wa serikali mkuu Maki Mulwambo iliomba kuongeza muda kutoka siku 14 za kisheria mpaka siku 21 kwa madai ya kufanya mashauriano baina ya serikali na taasisi zake nyingine. Akisoma uamuzi huo, Jaji Sahel amesema mahakama haikushawishika na maombi ya serikali ya kuongezewa muda kwa lengo la kushauriana. Kwa kuzingatia kwamba shauri hili limewasilishwa chini ya hati ya dharura na kwa kuwa lina maslahi kwa umma na kwa kuzingatia kwamba muswada huu umepangwa kusomwa bungeni kwa mara ya pili Januari 15, 2019, mahakama inatoa amri zifuatazo. Mosi, majibu maombi, atawasilisha majibu yake akiambatanisha na hati ya kiapo ndani ya siku 7 tangu siku ya kupewa nyaraka za shauri hilo, yaani atawasilisha utetezi wake kabla au Januari 9, 2019. Usikilizwaji wa shauri hili utafanyika Januari 11 saa 3 asubuhi. Katika shauri hilo la kikatiba namba 31 la mwaka 2018, waombaji wanapinga kifungu cha 8 na cha 3 cha sheria ya utekelezaji wa haki za misingi kinachoeleza kuwa muswada wote hauwezi kupingwa mahakamani. Zitto na wenzake wanapinga muswada huo pamoja na mambo mengine, wakidai kwamba unakiuka haki za kisiasa za binadamu kwa kuwa unahamasisha shughuli za kisiasa na kumpa mamlaka makubwa msajili wa vyama vya siasa kuingilia mambo ya ndani ya vyama vya siasa yakiwamo ya uongozi. Sasa hiyo ndo taarifa ambayo ilijiri kule mahakamani. Baada ya hivyo kule mahakamani kutokea hapo, kama ulivyosikia mwanzoni na kueleza kwamba Zitto Kabwe ndiye ambaye anaongoza wale ambao wameshtaki serikali ama wameshtaki mwanasheria mkuu wa serikali katika kesi ya msingi ya kuupinga muswada wa sheria ya mabadiliko ya vyama vya siasa. Akakimbilia kwenye mtandao wake wa Twitter na kuanza kutweet Twitter kadhaa, nitakusomea baadhi. Moja, Zitto Kabwe ametweet kwamba mahakama imeahirisha kesi ya msingi mpaka Januari 11, 2019 ambapo itasikiliza pande zote mbili za waleta maombi na mwanasheria mkuu wa serikali. Zitto ana tweet, mahakama imeahirisha kesi ya msingi mpaka Januari 11 ambapo itasikiliza pande zote za waleta maombi na mwanasheria mkuu wa serikali. Akaona hiyo haitoshi, akaongeza tweet nyingine kwamba mahakama kwa sababu ya maslahi ya umma kwenye kesi na ukweli kuwa kesi imeletwa kwa hati ya dharura kwa sababu ya ufinyu wa wakati, mahakama imempa mwanasheria mkuu wa serikali siku 7 tu mpaka tarehe 9 Januari 2019 awasilishe majibu yake. Mahakama kwa sababu ya maslahi ya umma kwenye kesi na ukweli kuwa kesi imeletwa kwa hati ya dharura kwa sababu ya ufinyu wa wakati, mahakama imempa mwanasheria mkuu wa serikali siku 7 tu mpaka tarehe 9 Januari 2019 awasilishe majibu yake. Akaongeza nyingine, mahakama imekataa ombi la AG, kwa maana mwanasheria mkuu wa serikali, kuomba siku 21 ya kupata nafasi ya kushauriana na mamlaka mbalimbali ili kujibu hoja za waleta maombi. Jopo la majaji watatu limesema muswada wa sheria umetoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa hiyo hakuna haja ya kupewa muda zaidi. Mahakama imekataa ombi la AG kuomba siku 21 ya kupata nafasi ya kushauriana na mamlaka mbalimbali ili kujibu hoja za waleta maombi. Jopo la majaji watatu limesema kuwa muswada wa sheria umetoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa hiyo hakuna haja ya kupewa muda zaidi. Zitto Zuberi Kabwe ameweza kuitweet hiyo Twitter vile vile akitueleza ama kuweka msisitizo na msimamo katika yale maamuzi ambayo yametolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya msingi ya kuupinga muswada wa sheria ya mabadiliko ya katiba ya vyama vya siasa. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.